Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebane, Kanyaga imeleta balaa. Kanyaga imemgombanisha Mange Kimambi, dada wa taifa mwenye anajiita hivyo, pamoja na nguli wa muziki Bongo Flava Min Alikiba, all the way kutoka Kings Music Records na pia anatokea Rockstar 4000. Ebane, Mange Kimambi ameshindwa kabisa kuvumilia baada ya Diamond Platnumz, nguli wa muziki wa Bongo Flava, kuachia ngoma yake mpya inajulikana kwa jina la Kanyaga ambayo imekuwa produced na Estukizi Nyama, huyu yeye mwenyewe anajitaga Zombi. Pia kichupa chake kimetengenezwa au kimeandaliwa na mpishi bora kabisa wa video kutoka hapa Afrika Mashariki. Namzungumzia Director Kenny all the way kutoka Zoom Production. Kanyaga imeleta balaa. Kanyaga imemgombanisha Mange Kimambi na Alikiba. Mange Kimambi ameandika ujumbe mzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusomea muda si mrefu, akimchamba Alikiba kwamba anawakosea sana mashabiki zake, kozi pia ni moja kati ya mashabiki wale wa damu kabisa wa Alikiba. And kwa wale ambao wamekuwa wakimfuatilia Mange Kimambi watakuwa wanamjua vizuri, amekuwa mtu ambaye anapenda sana kumtukana Diamond Platnumz. So kwa mara ya kwanza kabisa amemtolea povu Alikiba. Ameshindwa kabisa kuvumilia humkanyago wa nguli wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz. Kabla sijaanza nilikuwa nimejisahau kidogo kwanza. Unajua nawaheshimu sana kupita maelezo. Nilikuwa hata sijawasalimia. So nichukue nafasi kuwasalimia na kuwajulia hali. Ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa. Na kwa ndugu zangu ambaye pengine unasumbuliwa na matatizo au maradhi ya hapa na pale, pengine anakunyima raha na kukosesha amani, basi nipende kuchukua nafasi hii kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akapate kufanyia wepesi uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Wesema amen. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen. Once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Langu jina ni Middle Simba. Naomba nikusomee ujumbe ambao Mange Kimambi ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni baada ya kuposti picha, not picha kumradhi, ilikuwa sio picha, ni baada ya kuposti video clip inamuonyesha akicheza hiyo ngoma ya Kanyaga. Kanyaga, wanafiki kanyaga. Wale wanaosema sijui nitumie hiyo, ukiposti tu kitu wanasema nitumie hiyo. Ukiposti kitu WhatsApp status, ukiposti maybe sana sana ni status ndio kuna hiyo michezo. Ukiposti tu status za WhatsApp, ukiposti tu kitu utasikia nitumie hiyo. So wazee wa nitumie hiyo pia kanyaga. Wale wazee wa sijui hela tuma kwenye namba hii. Kanyaga pia wale matapeli wale kanyaga, wale maex wote kanyaga. Kama una ex wako ambaye mlikuwa mmezoea kupashapasha kiporo, this time around Diamond Platnumz anakuambia kwamba no, usipashe kiporo, mkanyage pia. Mkishaachana mmeachana, acheni mambo ya kupasha viporo. Unajua wanaume waga ni wajanja sana. Wakizidiwa I mean mili inachemka, si unajua mili ni ya moto. Sasa sisi vijana mili yetu kidogo inakuwa ya moto, so siku akizidiwa basi anamuita ex wake wapashe kiporo, na pengine mdada au mkaka ambaye anaitwa anaweza sielewe what's going on, kisha wakishamaliza tu kupasha kiporo wanaachana tena kwa mara nyingine tena. So kupasha viporo haitakiwi. Diamond Platnumz anakuambia kwamba maex wote wakanyage tu, tena na gula kulia, kama gula kushoto alina nguvu vizuri, kanyaga kabisa na gula kulia. Masnitch wote pia kanyaga. Wambea wambea hapana. Wambea hapana, msitukanyage. Mange Kimambi aliandika hivi, naomba nikusomee. Alikiba, ona unavyotutenda fans wako, hatuna nyimbo zako za kujidai nazo, mpaka tunacheza nyimbo za huyu jamaa. Haki unatuvua nguo fans wako, embu ona fans wako tunavyotia aibu. Hakika emoji za kulia du. Haki emu achana na kulea bwana, tuliza akili, toa nyimbo za maana. Unajua Dai anajikuta sana siku hizi, mpaka jina lako la mfalme anakunyang'anya, maana kwa sasa umkuti hata robo. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi, sio maneno ya Middle Simba. Msije mkasema ni mbea mbea sana huyu jamaa, no, ni maneno ya Mange Kimambi. Aliendelea kwa kusema, hakimjue hapo nilikuwa nacheza huku nalia kindani ndani, nacheza huku naumia roho, nacheza nyimbo ya Dai, ila sasa nifanyeje? Na huku Kiba siku hizi nyimbo zake hazieleweki kabisa. Hakika emoji za kulia tena. Bora hata zamani alivyokuwa anakaakaa kimya muda mrefu, alafu akiibuka anaibuka na dude. Hizi nyimbo zake anazotoa siku hizi zinamshushia status kishenzi. Yes I said, ila I said it with a love, kwamba ndio Nimesema, ila nimesema kwa mapenzi ya dhati kabisa kwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Alikiba. Bwana, tumechoka Januari to Disemba tunamsikiliza Dai na wanaye tu. Angalau kidogo nani analeta competition? Tumechoka bwana. Official Alikiba, hebu achana na ulezi bwana. Kama vipi huyo mke mrudishe kwao, maana toka aje hutoi mziki wa maana. Hapo ni wivu unachangia kidogo kutaka mtoto wa watu arudishwe kwao. Ebane, huyo ni mwanadada mrembo kabisa, mashallah, Mwenyezi Mungu pia amemjalia kidogo ni mzuri. Namzungumzia Mange Kimambi. Kuna baadhi ya watu wataanza kubisha, Middle Simba bana, unamsifia hadi Mange Kimambi ni mzuri. Ya, ni mzuri, msichana yoyote yule ni mzuri, hakuna msichana mbaya hapa ulimwenguni. Msichana yoyote yule ni mzuri, ila tu labda akikosa matunzo ndo atakuwa mbaya. Ebana, so huo ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi kwa Alikiba. Anasema kwamba ameandika huo ujumbe kwa mapenzi na sio kiushabiki. Kwa wale ambao wanamfuatilia vizuri Mange Kimambi, as I told you before, watakuwa wanamfahamu vizuri Mange Kimambi kwamba ni shabiki mkubwa wa Alikiba na sio mshabiki mkubwa wa Diamond Platnumz. So amezidiwa baada ya kuona Diamond Platnumz anaachia mashine juu ya mashine, and then Alikiba design fulani kama ana delay na akitoa ngoma siku hizi kwamba zinakuwa hazieleweki. Kuna sehemu moja hapo anasema ila sasa nifanyeje, na huku Kiba siku hizi nyimbo zake hazieleweki. I don't know kama anasema ukweli au la, au anasema tu kwa sababu ya hisia zake. Mimi sifahamu, nikichangia chochote hapo nitaonekana labda nampendelea Alikiba au itaonekana nampendelea Diamond Platnumz. So hayo ni maoni ya Mange Kimambi. Wewe unaona yuko sawa au basi naye anazingua au ndo basi kapagawa na KANYAGA kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Kwa wale mashabiki wa Alikiba, hii imekaje kaje? Nataka wale mashabiki wa Alikiba wanijibu vizuri hili swali au ujumbe wa Mange Kimambi. Na nyie kweli nyimbo za Alikiba siku hizi haziwakongi mioyo yenu au Mange Kimambi anazingua? Utaniachia maoni yako. Pia kwa wale mashabiki wa Diamond Platnumz, napenda kuwauliza swali hili kwamba nyie mmepokeaje KANYAGA kutoka kwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava ambayo imekonga mioyo ya watu wengi, naweza kusema hivyo, mpaka Mange Kimambi pia imebidi ajirekodi akiwa anacheza ngoma hiyo. Nyie kwa upande wenu hiyo imekaje kaje? Utaniachia maoni yako pia. So hapa nina timu mbili hapa, na wale wa timu Kiba, pia nina wale wa timu Diamond Platnumz. So wale wa timu Kiba utaniachia maoni yako, hiyo kauli ya Mange Kimambi umeipokeaje? Je, yuko sawa au anazingua? Pia kwa wale mashabiki wa Diamond Platnumz mtanijuza mmefurahi kuona ujio mpya wa Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena kwenye hiyo ngoma ya KANYAGA au basi na nyie amezingua? Mtaniachia maoni yako. Ebane, sitaki kuwa mwangaji sana, naomba nikuachie uwanja wewe hapo, kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young au jikabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Wachawi kanyaga, wezi kanyaga, kila mtu kanyaga, kasoro wambea tu ndio takiwa kanyagwa. Ebane, niachie maoni yako kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo. Langu jina ni Middle Simba. Till the next time, bye bye.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?